Unajua pale Yanga kwa ligi ya kwetu sisi, hata angesingekuwepo yule kocha, Yanga anashinda tu.
Ah bwana, kwa nini?
Unajua ligi hii sisi tunaiona kama ligi kubwa, tunaona kwamba ligi ni ngumu, tunaona kwamba ligi ni imepanuka, lakini sivyo jinsi ilivyo. Yani mimi kwanza hata ile jana sikutegemea mtu anakuja kuniambia yule Coast, nikaja nikakaa nikaangalia, anambia kaeka nani sasa hivi Mo ameweka wekezaji pale. Nikamwambia jamani, uwekezaji wa uchezi unacheza ni wachezaji. Umeona sasa uwekezaji na masuala ya wachezaji ni vitu tofauti. Kwa sababu tutakwenda hapa tunakutana Yanga na wale nani. Quality ya wachezaji ndio tutakwenda kuamua na sio uwekezaji ambao ameweka zake Mo. Kwa sababu uwezo wa wachezaji wa Yanga kwa hii ligi yetu ya ndani ni mkubwa kuliko wa Coast.
Bila mbinu kweli wanaweza wakafanya vizuri?
Eh?
Bila mbinu za kocha wanaweza wakafanya vizuri Yanga?
Kwa hiyo kocha amemuondoa kwa sababu gani?
Hana mbinu.
Sio kama hana mbinu. Umeona? Yaani ile morali ya wachezaji ilikuwa imeshuka tu. Wewe unakuambia kwamba kocha wa jana ana mbinu kuliko kocha aliyopita? Haiwezekani. Morali ya wachezaji. Unajua wachezaji kuna kipindi wakifika wakishakuchoka tu wamekuchoka tu. Kwa hiyo nafikiri Nabi alivyoenda kumpambania alikuwa na mbinu. Sio wachezaji walikuwa wanataka kupambana tu akasema wewe huwezi kufukuzwa, si tupo na ufukuzwa na kufukuzwa kweli. Sio alifika mpaka finali. Lakini sio alikuwa anasuasua huko nyuma baada ya kile kwa nyingi, bwana Nabi aondoke, Nabi aondoke, kwa wachezaji wakamwambia uondoke. Sisi ndio tunakwenda kupambania, tutapandisha CV yako wewe sisi. Na wakaenda wakaipandisha kweli CV yake. Kwa kwanza lazima uwe na wachezaji bora. Kwani sio pale Ibenge sio kocha bora? Lakini bwana struggle. Unajua kwa struggle pale Azam? Sababu hana wachezaji bora. Cha kwanza lazima kwanza kocha uwe na wachezaji bora. Halafu wewe ndio unakuja na mbinu zako. Sasa kama wachezaji bora kwa huna na kwa mtihani. Na kuna wakati mwingine wachezaji wakikuchoka wamekuchoka tu, hata ukiingiza mbinu zako unaweza kuwa zinaenda ukasema twende tukafanye kusudi maisha mengine, na wakafanya kusudi maisha mengine akawa yanaendelea. Ukaja ukafukuzwa ukapandisha morali yao juu. Ngoja yana wamepandisha morali yao tu juu. Ndio maana wamempiga mtu tatu. Kwamba kocha si kwa sababu ushaondoka na sisi tukatukuelewe mshida zako, ngoja tupandishe morali yetu, tuisete katika kiwango chetu, tucheze mpira wetu. Wamecheza mpira wao jana. Lakini kuja kuniambia tu kwamba labda kuna mbinu sasa, ina maana huyu kocha msaidizi ina maana mbinu yake ndio umekuwa wamezimfazi juzi tu. Maana kafukuzwa juzi tu. Kwa hiyo tunakuambia kwamba wamezingiza juzi na juzi hiyo hiyo leo wamekuja wamezielewa na wampiga mtu goli tatu. Hapana.
Wanasema kama ya upasa asingeweza kucheza dakika 90.
Sasa unajua kuna kitu labda bado ndio maana sasa nauliza pale pale katika nini wachezaji wakishakuchoka. Sio nakafoka moyo aliyekuja huyu wa sasa hivi. Yeye yule sio kapanga kitaalamu. Kwamba kapanga watu wanasema nini? Kwamba kwa nini huyu aliondoka alikuwa anamtoa kwa kipindi cha pili anamtoa. Huyu akaona basi mimi nampanga mpaka mwisho. Atakuwa anaanza. Yaani wale wana kaida moja, mchezaji akipigiwa kelele wao ndio wanaenda naye. Usipokwenda naye maana yake tayari kibara chako kinakuwa hatarini kwamba aanze wewe. Hivyo watakuwa wanaambia kwamba mwenda alikuwa hafanyi vizuri. Lakini kuna wakati mwingine watu wanakukataa tu mchezaji. Unaona kuna mashabiki wanakukataa tu, tunamtaka huyu. Kosa moja wanafanya tunakukataa, tunamtaka huyu, anaanza. Sasa wewe kocha ukisema kwamba nataka niwaaminishe kwamba huyu watu wanaanza huyu hafai. Kocha gani huyu? Huyu sio kocha kabisa, aende zake bana. Kamweka kipindi cha kwanza tu kamtoa kipindi cha pili. Kenda zake. Unajua kuna kesi iliwahi kutokea ile ya huyu nani? Yule ambaye sasa wamempeleka B Simba yule nani yule?
Nani? Aitwa yule striker ambaye ni Jonathan Sowah.
Wai. Soa yule. Kwamba alifika zake hatua mechi ya kwanza ya ligi inaanza kapiga goli. Mechi ya pili iko jukwani. Haumu wala fanyi chochote. Mechi ya tatu kaja kaingia sio kipindi cha pili kapiga tena goli. Mechi iliyofuata jukwani. Wewe unafikiri mchezaji anaweza kumfurahia kocha?
Hawezi kufurahi.
Mwisho wa siku akaja akaenda sasa nimefungiwa ndani lakini kimataifa sijafungiwa. Lakini bado pia kimataifa kocha akawa hampi tena nafasi. Akashindwa kuzuia hasira zake, akazungumza kwamba kocha na baadhi ya viongozi wananifelisha kutaka kuua kiwango changu, akiwa anaamini kwamba ana uwezo wa kufanya. Ila sasa bahati mbaya huko alipokuwa yeye, mashabiki mara nyingi sana huwa hawahusudi hivyo vitu kwa sababu hawajamuingiza kwenye akili yao. Lakini sasa ile ya kwasi kinachomsaidia kwamba ameingizwa kwenye akili, yani mashabiki wamemuingiza kwenye akili zao.
Alafu Mwenda bahati mbaya moja alikuwa nafasi yake nzuri lakini hawajamuingiza kama wanavyomuona nani sasa hivi wanavyo struggle. Kwa hiyo wanakuambia yule watakuwa kuniambia Mligo alikuwa anafanya vibaya pale Simba. Sasa alikuwa anafanya vizuri tu. Kaja Kibabage, watu jamani Kibabage, Kibabage. Katembea moja kwa moja. Lakini uwezo wa Mligo ulikuwa mzuri, hajawahi tangu amepangwa hajawahi kuwakwaza wana Simba. Na ameitendea haki nafasi yake.
Na walisema kwa muda mfupi waliweza kusema wamemsahau Mohamed Hussein.
Lakini alipokuja nani Kibabage kilichomtoa Mligo nakijua. Sababu hakuna mistake aliyofanya, lakini watu wakamsahau wakasema huyu bwana Mligo bwana nani bwana hawezi kucheza mbele yake. Kosa gani kafanya? Hawezi kucheza tu. Tukatembea naye. Kwa kuna wakati mwingine wachezaji sasa wale wakiwa ni wengi vile wanaanza kutengeneza nini? Wanaanza kutengeneza hujuma kwenye michezo sasa. Watakuondoa tu kocha.
Sawa, jana tumeona Allan Okello amehusika katika magoli matatu yote. Ameweza kufunga goli mbili na kutoa assist goli moja. Ambapo Okello ni mchezaji ambaye walimuimba sana kusema kwamba huyu ni mchezaji katika Tanzania hii, kwa ligi ya Tanzania, kwamba wapo wa aina hii wengi sana. Pengine kwa kweli unamzungumziaje mpaka sasa hivi kiwango anachoonyesha ndani ya Young Africans?
Yule ukiniambia kwa Tanzania wako wengi ni uongo. Unajua sisi ndio tulimtaka yule mtoto yule. Sisi ndio wa kwanza kumtaka yule. Ila mistake za viongozi wetu kutokana na uzee wao na mambo yao mengi mengi, tukajikuta na mkia mikononi mwao wale. Kwa hivyo wanaenda kuanguka, aka kuna vitu wanavipitia pitia. Unajua ogopa sana kwamba winga ambaye ana uwezo wa kuchomoka alafu akawa na macho ya pasi za mwisho. Muogope sana winga wa namna hiyo. Mimi ndio maana kila siku anapiga kelele. Unajua kuna watu mimi nikipiga kaza kelele wanashindwa kunielewa kwamba magoli mengi huwa yanazalishwa na, unajua kuna watu wengi wanafikiri namba 10 ndio wanazalisha sana magoli mengi, lakini mawinga wanazalisha magoli mengi sana. Yaani zile assist zile chonganishi zile ambazo unaingiziwa ni kwamba ukiwa uko za kwa makini, wewe una press tu. Ndio ambao tunawategemea kwa wingi. Ambayo yule mtoto namuona kwamba yule huwa ana hatari. Ila tunapokuja kwenye mechi, unajua mechi makubwa haya na mambo mengi. Haya mechi makubwa ukiachana mambo utaalamu, kuna vitu vingine vya nje. Ndio maana wengine wakwambia tuingie kwenye vyumba, si wengine hatupiti mlango huu, tunapitia mlango huu huku. Yaani pale kuna wengine. Unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwa sababu sina nasimamia hata mechi mechi vya mtantani hivi. Yale utakuwa nakuangalia kwamba unaitwa nani Matole. Striker huyu. Andika jina lake kwenye nani, tunakuwa nalo makaburini kwenda kulizika, kwenda kulifukua. Sasa kuna mambo mawili. Lazima kwamba nikueleze ukweli. Na ndio maana wachezaji wengi katika nchi hii wanakufa viwango kwa sababu ya kitu kimoja. Ukishaenda kufukiwa kule kaburini kule, maana kile jina halitolewi kule. Sasa ili wewe uweze kurudi katika nchi yako, inabidi wewe mwenyewe pia uwe na mtaalamu wako wa kwenda kukusafisha vizuri. Ukifanya masiara biashara inakuwa imeisha. Ndio maana kina boxer sasa hivi waoni hawa wamekuja na kuwa na viwango vizuri, lakini viwango sasa hivi hawana. Maana ni katika mechi madabi mengi haya. Kuna madabi dabi mengine unakuta kama mtu akwambia yule kwenye dabi na nini kando kapotea moja kwa moja mpaka leo. Sio kama, na ndio maana mwata Chama kipindi wakati kwa zake pale Simba watu walikuwa na hapa. Acheze lakini hawezi kutufunga sisi Yanga. Na hata alipokuwa zake Yanga kule watu wakaapa kwamba hawezi kutufunga sisi. Na kweli Morrison yule wana Yanga waliapa pamoja na uhatari wake lakini hawezi kutufunga. Unajua kwa sababu gani? Watu walikuwa kwamba wanamwangalia sana yeye, sio wanamwangalia uwanjani, maana walikuwa wanamtengeneza yeye zaidi. Wakisikia tu kwamba kwenye line hapo yupo tu, wanaenda kumtengeneza kuonyesha kwamba mechi hiyo siku hiyo asicheze. Chama sasa hivi anawasumbua Yanga kwa sababu Chama wamemsahau kwamba wanamuona ni mzee kwenye dabi. Sababu dabi zote za nyuma Chama wakati yuko zake Simba hakuwahi kung'aa. Alikuwa akija mpaka wengine wakawa wanasema labda inaweza kama kuna mlungulo unapita nini. Kumbe sasa yule watu walikuwa wanaenda kumpiga pini kwa sababu wanajua ndo key. Kwamba Simba ukitaka kuikamata kipindi kile maana yake mkamate Chama. Utakuwa umeiua Simba. Na kwenye dabi walikuwa wanajua kwamba njia pekee ya kuweza kuiwini hii dabi ni kumkamata Chama. Sababu ndio mwenye pasi laini, mwenye pasi nyepesi ambazo chonganishi. Wakawa wanafanya vitu hivyo na wakawa wanafanikiwa. Sasa hivi wamekuja katika hii dabi, sasa hivi wamemsahau, wanasema huyu mzee ana maajabu, alikuja kwetu kaenda zake Singida na maajabu gani? Sasa hawamkamati yeye, wameamua kumwachia huru. Mechi ngapi hizi? Sasa usije ukategemea utakuja kukutana nao kwenye CFA huku, ukategemea Chama yule atang'aa vile, haiwezekani. Na kama unabisha, tuombe Mungu tukutane nao kwenye FA afuone kama Chama atawaka yule.
Haiwezekani. Watu watakana bana kiao ni ile sasa hivi. Ndio mwenye madhara yule, ndio kwenda kukamata. Tukikamata hiyo tumeua timu. Kwa sababu hawa wengine hawafanyi vitu vikatokea. Ni mara chache sana. Yule Okello, huyu kima nani huyu nani huyu Eula, basi sijui ukija ukimwangalia na huyu nani Mpanzu, ni mara chache sana kufanya vitu vitokea. Asilimia kubwa wale huwa hawafanyi vitu vikatokea. Huwa wanafanya vitu vya mjiji, mtu aende mwenyewe kesho amke mwenyewe kwenye magazeti. Sasa mkitaka ushindi, mkitaka kucheza kibingwa, hamwezi kucheza hivyo. Lazima mcheze katika mfumo wa kitimu kwamba tuisaidie timu kwanza, afu baadaye ndio tunatafuta sifa zetu. Sasa ukishaingia katika mfumo, kwa sababu wanajua hawa ni watu ambao wakupenda sana kucheza wenyewe kwenye majukwaa ili waonekane. Lakini huyu Chama kuna kitu yeye, ukiangalia kwenye dabi, kuna kitu alikuwa anakionyesha kutaka kuonyesha watu kwamba mimi sio mzee na mimi nipo katika mfumo wangu tu mzuri na na uwezo wa kucheza dakika 90. Sina vizuri na anaweza kufanya vitu vya madhara vikatokea vikaenda. Ila hawa wengine bado hawajajua. Wao bado wanaamini kwamba tunahitaji kutafuta majina tukiwa Simba. Sasa wakati kwenye kutafuta majina kumbe ndo wanaharibu kutemsha majina yao. Ndio maana ile siku nilikwambia kwamba ni Simba Sports Club ni kubwa, lakini ni timu yenye wachezaji wadogo. Bado wanacheza kidogodogo, yani wanacheza kitotototo, hawachezi kikubwa. Yani bado hawajagundua kwamba wako kwenye timu kubwa wanatakiwa wacheze kikubwa. Na hata kocha aliyekuwepo pia bado ni mdogo, kwa sababu yupo kwenye timu kubwa anatafuta CV yake, lakini pia bado hajajua anaitafutaje CV yake katika timu kubwa. Sababu ukiangalia katika wachezaji wote hakuna aliyewahi kucheza kwa pressure. Hao kina yule unaozungumza yule wote hawajawahi kucheza kwa pressure. Na hata huko walikotoka makombe sio jadi yao. Wametoka kwenye timu vidogo vidogo, wamekuja kwenye timu kubwa yenye pressure kubwa na mashabiki wakubwa, ina historia kubwa katika nchi hii. Sasa bado hawajui thamani. Wamefika zake hapo, wamekutana na misifa sifa, huyu anaitwa sijui nani nani, huyu anaitwa sijui P nini, sijui huyu anaitwa sijui. Kuna mwingine alikuja hapa akaitwa inspector sijui wa ulinzi sijui Ikunda wa Eriko. Akawa anachanganyikiwa sasa vitu vile katoka kwenye katimu kadogo havijui, kafika zake hapa anapewa majina makubwa makubwa, akataka kujifananisha nao, mwisho wa siku wakawa wanapotea. Kwa hiyo ukikiangalia hichi kitoto kilivyokuja hiki cha Yanga, mwanzo kilijisi kama ni kikubwa, kama nimegombaniwa na vilabu hivi viwili nchini, afu jinsi walivyonipokea wamenipokea kwa ukubwa kwa wanategemea. Sasa akataka kujikakamua kwamba afanye vitu ili aonekane. Matokeo yake akakubali. Sasa hivi unaona, sasa hivi anarudi kwenye, akaanza kurudi taratibu kwenye fomu. Maana kameanza kugundua kwamba natakiwa nirudi katika uhalisia wangu sasa, kwa kile kiwango changu nicheze katika mfumo wa kawaida ili niweze kumaintain na hao wenzangu, ili sasa naweza nikatengeneza jina, lakini siwezi kutengeneza jina kwa kutumia nguvu kubwa. Ndio maana unaona sasa hivi anafanya vitu vinakuwa vinatokea, ametuliza akili yake chini, amerudi katika uhalisia yake, uchezaji wake sasa, kwamba hatumii tena papara, kwa sababu kuna kucheza kwa kutumia papara, yani kuna uwezo unataka kuuonyesha ambao wewe hauna. Unahisi kama unaweza kuonyesha, kumbe ndo unaharibu. Ndio maana unataka wachezaji wa kwetu sisi kuna uwezo wanajaribu kutaka kuonyesha ambao wao hawana. Yaani kokote mpira ni kupiga chenga mpaka golikipa. Ambao hakubalikiwa hivyo vitu hawana. Kumbe walitakiwa kurudi katika standard yao tu ile ile, kama nachukua mpira pap mwenzangu katoka namwekea na kwenda kuomba zangu tena pale. Umeona? Napita kwenye njia nikichukua naangalia nani mbele kwenye njia namwekea tu hapo, tunatembea zetu tunafanya mpira unakuwa rahisi. Lakini sasa mtu anataka achukue mpira kesho aambie bwana kapiga chenga wanne mpaka golini. Kumbe uwezo kumbe hana. Mwisho wa siku sio unakuta anakosea. Ndio kama hivyo unavyoona Mpanzu. Kila kukicha unakuta anakosea. Anakosea tu sasa litoke lile litoke lile. Lakini anachukua kwa anapokea vizuri mpira akapunguza mmoja, sasa ukishapunguza mmoja awekee wenzako. Atakapunguza wa pili, apunguze wa tatu. Huwezi kupunguza wote kwa sababu wote wanatumia akili. Wanachukua mpira wao, matokeo yake unaonekana wewe ndo ufai. Kumbe ungesimama kwenye standard ya uwezo wako. Kwamba mimi na uwezo wa kupunguza mmoja nikaweka mwenzangu akapita nayo. Basi ingekuwa wachezaji wote wangekuwa ni wazuri. Sababu unajua kinachowatesa, kwa mfano ukija pale Simba kinachowatesa wale wangapi wala watatu ni kutaka kufanya vitu ambavyo hawana. Yaani yule Mpanzu kuna vitu anataka kufanya ambavyo hana. Ukija kumwangalia yule anataka kufanya vitu ambavyo yeye hana. Ukimwangalia huyu na nini naye anataka kufanya vitu naye ambavyo hana. Sasa matokeo yake unakuta anaharibu. Sasa akija akiharibu sasa mwisho wa siku watu wanaona mbona kama wachezaji wa kawaida. Kumbe wangejiseti kwenye standard yao sasa kwamba bwana mimi uwezo wangu naweza kumpunguza mmoja, wewe ukapita nikakuwekea huyu bwana, wakati huyu ana mpira mimi naweza nikakimbia njia hii na mimi nikarani hivi, tukawa tunacheza tu hivi, tukaweka option zetu hivi, tukawa tunafunga magoli rahisi.
Wachezaji wazuri kwa sababu kwamba wakipata nafasi unaona wanaweza kufunga. Lakini bado ni wadogo. Ila wamekuja kwenye timu kubwa. Nani sasa kuna nini? Ndio maana kipindi kile nikakwambia kocha yule ndio. Kwa hata huyo umemuondoa kocha. Wewe ujiulize kwamba kwa nini kwamba timu inaongoza haijafungwa, inaongoza ligi na ina matarajio makubwa kubeba ile kombe, lakini bado imemuondoa kocha. Wale wameamua kumuondoa kocha kwa sababu wamegundua kocha huyo ni mdogo kuliko timu. Kwamba ile klabu ni kubwa, kocha huyo ni mdogo, afu tayari kwamba kuna baadhi ya wachezaji haoni nuru zao. Sababu kuna wakati wachezaji ndio ni nuru za wachezaji. Uone uwezo wa wachezaji hata kama wengine wanakaa benchi, lakini pia uwe unaona uwezo wa wachezaji kwa sababu tunakaa nao mazoezini. Lazima haiwezekani kwamba mtu aje kwamba Showboy mzuri. Yaani mtu wa nje tu akwambia Showboy mzuri wakati unakaa naye mazoezini. Unakwenda kuua kiwango chake tu. Inaweza kufika dakika tu wachezaji wanacheza mpaka anang'ata meno tu uwanjani, Showboy yupo pale hapangwe. Lakini kuna watu wanaamini kwa sababu alikuwa anafanya kitu ni mzuri. Wewe umpangi. Maana yake hata kwenye mazoezi inawezekana kwamba kwa sababu programu yako wewe uko nayo, basi hata kwenye mazoezi pia uweze kumpa programu nzuri. Kwa sababu wachezaji wazuri wanaanzia mazoezini. Kwa hiyo ukianza kumuona kwamba kocha anakukataa katena na katani katani, maana yake hata programu ya mazoezi hawezi kuwazingatia. Sasa matokeo yake mambo akija kifeli, nani wa kusaidia unakuta kwamba hakuna. Kwa nini usiondoke kwenda kwenu? Watakuondoa tu. Sababu ndio kufika hatua unaambiwa kwamba ya kwasa kwa zake fiti, mazoezini sana programu yake vizuri, okay fine. Huyu sana anafanya makosa makosa kidogo, mweke kwanza huyu tumwangalie uwezo wake, kwa sababu huyu uwezo wake ulikuwa ni mkubwa kuliko huyu. Ila huyu alikuwa anacheza kwa sababu ya huyu alikuwa majeruhi. Mrudishe huyu kwenye game tuweze kuona uhai wake uko vipi. Tukimwona yuko fiti basi okay fine, tutachukua chaguo la pili. Sasa inawezekana chaguo la kwanza amepona afu bao na ngana chaguo la pili tu. Kitu ambacho hakiwezekani. Lazima uanze na chaguo la kwanza. Alafu leo chaguo la kwanza ukiona kwamba alikupi matunda sasa. Game plan imekataa, badilisha. Mimi leo hii ukija ukiangalia mfano kama Simba, mimi nilikuwa nawauliza kwamba huyu kocha ukiachana si nadhani ilikuwa kuna siku moja alifahi kufanya sabu moja tu ile ndio ikazaa. Lakini katika tangu mechi zake tangu amekuja asilimia kubwa sana mechi zake sababu zote alizozifanya ndio timu inakwenda kufia tu. Kwa sababu hajui kwamba kwa nini huyu namtoa na huyu namuingiza nini. Yaani anaweza akaingiza kwamba watu tucheze. Sasa katika falsafa ya mpira haiko hivyo. Kwamba kocha anatakiwa kwamba wakati tunamnyanyua mtu, na ndio maana hata kwenye mazoezi. Ndio maana kwamba tunaanzia wapi? Mazoezini. Yaani kule kwenye mazoezi lazima kuna program kwamba maalum kwamba lazima tuitengeneze. Kwamba wake lazima kwamba uwe na program wa kujua kwamba hawa wanaanza kucheza hivi. Hii timu imezidiwa wewe. Hebu ingia pale nikuangalie na kufanya nini. Unaona pale ile beki jinsi anavyokwenda pale, unaona virusi magoli pale. Sasa ukitoka ukifika zake pale utakuwa fanya hivi na hivi na hebu ingia wewe toka. Anaingia. Mnaanzia wapi? Mazoezini. Na ndio maana kwamba unakuta hata Nabi alikuwa anafanikiwa. Kwa sababu ya nini? Programu ile alikuwa anaanza mazoezini. Watu wanasema yule alikuwa master wa nini? Wanajua wanaita ni master wa sabu. Lakini sasa kumbe ile ilikuwa sio kama alikuwa anabahatisha, alikuwa anafanya mazoezini, anajua kabisa kwenye mazoezi huyu akifanya makosa ndani ya mazoezi, nikimnyanyua kibwana nikimuingiza anakwenda kusawazisha lile. Kwa sababu sababu huwa hazifanyiki kwamba kila mmoja acheze. Sababu huwa zinafanyika, na ndio maana kwamba unasimama pale mbele wewe ndio unastahili kusimama kama kocha. Maana utakuwa unauona uwanja wote ule. Kwa hiyo kazi yako wewe unakuwa unaangalia nani anakosea. Njia ipi ambayo inapeleka kwa urahisi. Kwamba magoli yetu tunafungwa tunazalisha wapi? Kwa nini hatufungi? Sehemu inayosababisha kwamba hatufungi ni nini? Kwamba ni namba 10 anachelewa kutoa mipira kwa wenzake, au winga huyu kwamba anakaba sana nini? Anakaba sana mashambulizi ya kwenda ambayo tunakwenda yeye anakuwa anayaua sana. Nini tunafanya? Nje yuko nani? Huyu mara nyingi kwenye mazoezi nikimuingiza kuna kitu huwa ananipa. Na kutoa wewe njoo. Bwana wewe umeona ile kazi ambayo anafanya mwenzako ile? Anafanya haitokei. Na kuingiza wewe nataka kwamba ukafanye kitu kitokee pale. Lakini sasa kama utakuwa unanyanyua tu mwingine hata hajachoka, sababu kwa mfano kama yule kocha wa Yanga alikuwa anashindwa kuelewa. Ya kwasa hajachoka, unamuona na uweni kabisa, unaona anaipandisha timu vizuri, anakuambia toka. Sasa unamtoa vipi huyu? Yaani anatoa kwa mazoea tu kwamba utacheza dakika 45 toka. Sasa huwezi kuwa kocha namna hiyo. Kwamba ni mchezaji kwamba acheze dakika 15, dakika 45 unamtoa tu kwamba sababu nini kwamba nitakiwa tu acheze.
Unamuingiza steka huyu, unamuona kabisa kwamba steka huyu anasumbua. Sawa hajapata goli lakini anasumbua pale mbele, kwamba anafanya wengine wapate magoli, kwa sababu steka anaweza asifunge. Lakini kuwepo kwake akawa anatengeneza mazingira ya wengine kupata magoli kirahisi. Sasa kocha pia ndio ulijue. Sasa kwamba ukiweka mfumo kwamba unatakiwa acheze dakika 45 au 50 atoke. Yaani unafanya tu sababu za hivyo kwamba na mwingine acheze. Watakufukuza tu. Kwa sababu si unakwenda bila game plan. Watakufukuza kwa sababu utakuja kumuingiza mwingine atafika kabla atarukaruka atakimbia. Yaani kama unavyomuona kwa mfano kama Wakolosea alishaweka mfumo kwamba kipindi cha pili lazima mwalimu acheze. Hata bila kuangalia tunashambuliaje, bila kuangalia mfumo wa mpira wenyewe uko vipi, bila kuangalia timu husika iko zake vipi. Yeye kishaweka mfumo kwamba ikifika kipindi cha pili dakika 60 au dakika 40, dakika 50, 55 acheze tu. Sasa huwezi kuwa na formula namna hiyo. Anaingia kivipi? Je, timu inashambulia katika kushambulia kwake iko vipi? Muundo wake umekaaje? Nani anakuhamisha? Nini unatakiwa ufanye? Kwamba je, tunahitaji kumuingiza striker au tunahitaji tupate mtu mwingine ambaye atakwenda kupush kwenda kutengeneza nafasi kwa ajili ya kufanya kitu? Si unaona vizuri sijui. Sasa ukienda hivi hivi tu kirahisi rahisi watu watakuchoka. Na ukija kuzingatia kuna baadhi ya wachezaji ukiwatoa nao wenyewe wanakasirika, wakifika kwenye vyumba vya kulala kule wanaambiana, wanasema sawa, analeta mbakiseka tamtoa yule. Wewe ngoja tu mechi moja tu, ile kutumvizie mechi gani? Kuna mechi moja tumvizie tumuondoe. Watakuondoa. Kwa sababu watacheza chini ya kiwango wataambiana. Ni wageni wamekuja kutafuta hela. Kwamba haiwezekani wewe yani mgeni mwenyeji anacheza nyumbani afu wewe tumekuja kutafuta hela tunafanyaje?